Mtazamaji wangu, ni kwamba leo tunawajadili ambao wamecheza sinema za Yesu. Lengo kuu hapa ni kujaribu kuwaondoa wenzangu waliozaliwa katika kizazi kipya ambao wanaamini kabisa wale waliocheza sinema ndio Yesu mwenyewe. Na swala hili limekuwa adhimu sana kwa wale ambao ni wenye kutazama, na wengi wanadhani kwamba wakati wa Yesu yuko duniani kulikuwa na kamera. Ibrahim, wakati wa Yesu akiwa duniani na Bwana Abdillahi, nadhani hakukuwa na video kamera, si kweli?
Naam. Ni kweli.
Labda pengine hizo taa za vikandili kandili vya kutengeneza mfano ule zilikuwepo, lakini teknolojia ya kutengeneza video kamera mpaka imnase mtu ilikuwa bado hazijaja teknolojia hizo.
Ah. Mm.
Jambo la hatari liliopo tunaona katika picha za Wakristo ambazo wanapenda kutazama, wanatuletea picha mpaka ya Adam na Hawa kwamba wao walikuwa pale bustani ya Edeni wakila lile tunda, alafu picha zenyewe zinaoneshwa Adam ni mzungu na Hawa ni mzungu, hali ya kuwa Biblia haisemi hivyo, Qur'ani haisemi kwamba Adam alikuwa mzungu wala Hawa alikuwa mzungu, wote walikuwa watu weusi kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani, na bado vifungu vitatoka na watu wote watashuhudia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nikwambie tu, wakati wa Adam hakuna, yani hakuna picha ya nabii yoyote. Adam picha yake hakuna, na hao mnaowaona katika televisheni wazungu wale wako pale bustani ya Edeni wakiwa uchi, nyoka amepita amejitatia, anawapa tunda, ule sio ukweli. Kama kweli ile ni picha ya Adam na Hawa kama wanavyoamini kizazi kipya leo, swali linakuja, Mungu alimuumba Adamu na Hawa peke yake, watu wawili, hakuumba na mwingine watatu, ndo waliokuwepo wa kwanza kabisa. Sasa kama kweli ile ndio picha ya Adamu na Hawa kama wanavyodai wale wanavyodai vizazi vipya na baadhi ya watu ambao hawana elimu wakaamini ni wazungu, kama Mungu aliumba Adamu na Hawa wawili pekee, huyu mtu wa tatu aliyewachukua kamera mpaka picha unaiona wewe leo aliumbwa na nani?
Ajabu ya.
Ina maana Mungu atakuwa hajaumba wawili, atakuwa ameumba watu watatu, na ni jambo haliwezekani.
Bila shaka.
Kwa hivyo zile sio picha za Adamu na Hawa, wala hakuna picha ya Adamu na Hawa, isipokuwa wale ni wasanii wamecheza zile sinema. Sasa mfano tukija katika sinema adhimu kabisa, sinema kubwa hii ya Yesu. Kwanza mimi niunge mkono kitu kimoja katika hii sinema, kwamba wamesaidia watu wengi kujua kwamba kuna mtu duniani anaitwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Wamechangia kiwango kikubwa watu kugundua duniani kuna mtu anaitwa Yesu, ila tu namna ya kumjua ndo wamedanganywa, wameelezwa visivyo.
Yesu.
Lakini niwashukuru tu wameshajulisha watu kwamba kulikuwa na nabii anaitwa Yesu, lakini yule aliyeko kwenye ile filamu sio Yesu, ni kina nani wale? Sasa tega masikio yako niweze kueleza na nikujulishe mambo vile yanavyokwenda. Wacheza filamu za Yesu, ndugu yangu mtazamaji, wako wazungu 7 ambao wamecheza filamu za Yesu, na nitakutajia mmoja baada ya mwingine. Lakini hawa wote 7, kuna wawili ambao sinema zao kidogo zilipendwa, na katika hawa wawili kuna mmoja ambao sinema yake ndio imebamba zaidi duniani, inapendwa zaidi kuliko sinema yoyote. Mfano, kuna bwana mmoja anaitwa Geoffrey Hunter. Geoffrey Hunter ametoa filamu yake ya